Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyakuna lana bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Waislamu, watukufu wanafunzi, kwa mara nyingine tena walillahi alhamdu, tunamshukuru Allah ambaye katuafikisha ndani ya muda huu kuwemo ndani ya nyumba yake, na tukiwa tuko kwenye kimoja kati ya viwanja vya pepo na kiwanja kilicho bora hapa ardhini. Tunaendelea na darasa letu hili la fiqhi tukiwa tuko mwishoni kwa mkarara wetu Nuru Shababi fi Nikahi. Tunakusihi ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, kuwa pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili tuendelee kupata faida kwa pamoja. Na leo hii tunaondokea kwenye ukurasa namba 46 kwenye mlango nikahu almar'ati baada talaqi thalathi, ndoa ya mwanamke baada ya kuachwa talaka tatu. Tunaendelea na ndoa ambazo zinazingatiwa kuwa ni ndoa za haramu, isipokuwa kwa utaratibu wake kama tutakavyoona kwenye mlango wetu huu. Nikahu almar'ati, kumuoa mwanamke baada talaqi thalathi, baada ya kumwacha talaka tatu. Tunasema kwamba la yajuzu lirajuli, haijuzu kabisa kwa mwanamume, kwa maana haifai. Idha talaka zawjatahu thalatha tatliqatin, pale atakapomwacha mke wake talaka tatu, an yankihaha, kumuoa mwanamke huyo, an yankihaha, kumuoa mwanamke huyo, illa idha nakahaha rajulun akharu, isipokuwa atakapomuoa huyo mtu mwingine, raghabatan fiha, hali ya kuwa na mapenzi ndani yake. Walaisa binikahi tahlilin, na siyo kwa ndoa ya kuhalalisha fakatu basi, bali awe ameolewa na mume mwingine kwa ndoa iliyokuwa ina raghba kwamba yule mwanamme amepata shauku kumuoa mwanamke yule, na wala isiwe kwa ndoa ya kuhalalisha kwamba ndiyo azma yake hiyo. Tumefahamiana hapo eh? Tunasema kwamba la yajuzu lirajuli, haijuzu kabisa kwa mwanamme, idha talaka zawjatahu, pale atakapomwacha mke wake, thalatha tatliqatin, talaka tatu, an yankihaha, kumuoa mwanamke huyo, illa idha nakahaha rajulun akharu, isipokuwa atakapokuwa kaolewa huyo na mwanamme mwingine, kwa maana isipokuwa itakapokuwa kamuoa huyo mwanamme mwingine, raghabatan fiha, hali ya kuwa na raghaba ndani yake, raghabatan fiha, Hali ya kuwa na raghba, yani mapenzi ndani yake. Walaisa binikahi tahlilin, na isiwe kwa ndoa ya kuhalalisha fakat bas. Kwamba ndoa ya kuhalalisha ni ndoa ambayo huoa mwanamume akiwa hana raghba, yani hana upendo wa kikweli kwa yule mwanamke, ana lengo lake tu jingine. Wayushtaratu, na inashartishwa dukhulul akhari biha, kumwingilia yule mwanamume mwingine mwanamke yule. Wayushtaratu, na inashartishwa dukhulul akhari biha, kumwingilia yule mume mwingine mwanamke yule. Thumma idha talaqaha, kisha atakapo muacha huyo, yajuzu inda idhin, itajuzu muda huo, lizaujiha alawali, kwa mumewe wa kwanza, an yatazawajaha, kumuoa huyo, biaqdin jadidin wa maharin jadidin, kwa kifungo kipya cha ndoa na mahari mapya. Thumma idha talaqaha, kisha atakapomuacha huyo, yajuzu inda idhin, itajuzu muda huo baada ya kumalizika eda, ifahamike ndio tushapita huko kumuoa mwanamke ndani ya eda, ndoa haisihi, tumefahamiana. Kwa hiyo haina haja ya kurejea yale yale, ifahamike hivyo kama tulivyopita. Thumma idha talaqaha, kisha atakapomwacha mwanamke huyo na eda ikawa imemalizika, yajuzu inda idhin, inajuzu muda huo, lizaujiha alawali, kwa yule mume wake wa kwanza, an yatazawajaha, kumuoa mwanamke huyo, biaqdin jadidin wa maharin jadidin, kwa ndoa mpya na kwa mahari mapya. Mfahamiana hapo eh? Qala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa in a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha mwanamke huyo baada ya talaka, atakapomwacha mwanamke huyo talaka tatu. Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha mwanamke talaka tatu, fala tahillu lahu, hatohalalika kwake yeye mwanamke huyo, min ba'du, baada ya hapo. Ikiwa min ba'du inakuwa ni marfuu li faqdi al-idafa, Tumefahamiana? Min ukiona haikujurisha min kablu min ba'du, huwa li faqdi al-idafa. Tumefahamiana? Fa in talaqaha, ikiwa atamwacha mwanamke huyo, fala tahillu lahu, si halali mwanamke huyo kwa mume huyo, min ba'du, baada ya hapo, yani baada ya kumwacha hizo talaka tatu, hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Haikuja ghairuhu kuonyesha mwanamke na yeye anaoa kimaana kisheria anaolewa. Fa in talaqaha, na atakapomwacha mwanamke huyo kwa talaka tatu tena, fala tahillu lahu, hatuhalalika mwanamke huyo kwa mume huyo, min ba'du, baada ya hapo tena hakuna uhalali wa kumrejea, hata tankiha, wala kumuoa tena, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mume mwingine. Fa in talaqaha, na ikiwa atamwacha huyo mume wangapi huyo? Wa pili, atamwacha na eda ikawa imemalizika, fala junaha alaihima, si vibaya juu ya wawili hao, an yatarajaa, kurejeana upya kwa kuoana upya, wataoana upya.
In dhanna, watakapodhania, an yuqima hudud Allahi, kwamba wataweza kusimamia mipaka ya Mwenyezi Mungu ya kuishi kwa wema. Waashiruhunna bilmaruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmarufi, wakiweza haya, waashiruhunna bilmaruf, wakaliweza hili, kaini nao kina mama kwa wema, na wakaweza kujua kwamba haki sawa ni kwa wote, kwamba mwanamke anazo haki za wajibu afanyiwe na mumewe kama vile ambavyo yeye ana haki za wajibu afanyiwe na mumewe. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilmarufi, basi fala junaha alayhima, si vibaya juu ya wawili hawa an yatarajaa, kurejeana tena katika ndoa. In dhanna, ikiwa watadhania ni watayakinisha, ikiwa watayakinisha kila mmoja kishakoma, an yuqima hudud Allahi, wataweza kusimamia mipaka ya Mungu, taweza kuisimamia ni kuisimamisha mipaka ya Mungu aliyoweka kwa wanandoa. Hii ndiyo nafsu dalil juu ya hayo tuliyoyaeleza kwa upande wa aya. Waruya, na imepokelewa na Aisha radhiyallahu anha kutoka kwa Aisha ameridhi Mwenyezi Mungu, kala, tikasema inna rajulan, hakika mwanamme mmoja, inna rajulan, hakika mwanamme mmoja, talaka mraatahu thalathan, alimwacha mke wake talaka tatu, fatazawajat, akaolewa kwengine, fatalaka, na yule mume akamwacha. Aisha anasema inna rajulan, hakika mwanamme mmoja, talaka mraatahu, alimwacha mke wake, thalathan, talaka tatu, kwa maana thalatha tatlikati, alimwacha talaka tatu. Fatazawajat, na akaolewa na mume mwingine, fatalaka, na yule mwanamume mwingine akamwacha. Fasuila nabiyu, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, atahillu lilawali, je, atahalalika kwa mume wa kwanza? Na Mtume hapa alikwisha kujua kwamba huyu mwanamke alipoolewa na mume wa pili alikuwa hajaingiliwa, kishajua kwa sababu kwa mjibu wa tukio mwanamke aliachwa huyu, alipoolewa na mume wa pili akawa anamtaka mume wa kwanza na hajaingiliwa, na maana haja yake ilikuwa aolewe tu, aondoke kule arudi huku kuja kuolewa. Kwa riwaya nyingine ndo Mtume akamuuliza, unataka urudi kwa Rifaa? Rifaa alikuwa ndiye mume mwenyewe, nifahamiane. Kala, akasema Mtume, la, hapana, hawezi kuhalalika kwa mume wa kwanza hata yadhuka usailataha, mpaka yule mume wa pili aonje ladha yake, kama dhaka alawalu, kama alivyoonja yule wa mwanzo. Hili ni fumbo la maingilio. Usaila ni tasghiri ya asal usail. Hata yadhuka usailataha, mpaka aonje ladha yake. Hii ndio lugha fasaha. Usaili, Mtume akatumia tasghiri. Kama dhaka alawalu, kama alivyoonja yule wa mwanzo. Kusudio kwamba mpaka wa pili amwingilie kama vile ambavyo wa mwanzo kamwingilia mwanamke yule. Na lifanyike hili kwa nikahu raghba, tumefahamiana eh? Kwa sababu kama mume kaoa hana raghba, itakuwa na nia kuhalalisha kisirisiri mwenyewe.
Au mke baada ya kufika kwa mume kakataa kuingiliwa, itakuwa alikuwa na lengo baya. Nia akiwa nayo mke peke yake, mume hajui kwamba mke anakwenda kujihalalisha, kagoma kuingiliwa, akajitia kasoro akamtia kasoro mume, akamdai talaka, bado mume wa kwanza hajahalalika kuja kumwoa tena kwa vile kamwacha talaka tatu. Itabidi asubirishe mwanamke aje mume mwingine kwa upendo wake, aje amuoe, na baadaye kama atamuacha na eda ikamalizika, atahalalika huyu mume wa mwanzo kwenda kumposa tena kwa mahari mapya na ndoa mpya yule mwanamke aliyeachwa ambaye alikuwa ni mkewe kiasili. Umefahamiana hapo eh? Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba mwanamke kama ataachwa talaka tatu na ataolewa na mume mwingine halafu hakuwahi kuingiliwa, hapo itakuwa hajahalalika mume wa kwanza kwenda kumuoa tena huyu. Na kila uacho unaeda, tumefahamiana eh? Kwa hiyo hata aache talaka tatu akae eda, ikafanyika kama vile ambavyo hufanya baadhi ya wanaume, anamwacha mkewe talaka tatu, anaolewa huko, pengine mume anayeoa hajui yule mwanamke ana njama gani, akiachwa tu anakwenda kuoa tena, huyo atakuwa kaoa ndani ya eda na ndoa yake haijasihi. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo hii ndio darasa yetu ya leo, ilikuwa inahusiana na kumuoa mwanamke baada ya talaka tatu. Kumuoa mwanamke baada ya talaka tatu, tumeona kwamba haijuzu kwa mwanamume atakapomwacha mke wake talaka tatu kwenda kumuoa mwanamke yule, isipokuwa kwanza aolewe na mume mwingine, tena kwa upendo, isije ikawa kwa njama kama muhalili. Na inashartishwa yule mwingine amuingilie kwa maingilio kamili. Sasa atakapomwacha naenda kumalizika, inajuzu muda huo kwa yule mume wa kwanza kwenda kumposa mwanamke yule na akamuoa kwa ndoa mpya na mahari mapya. Na kwa upande wa aya tumeona dalili yake, na kwa upande wa hadithi tumeona dalili yake. Tumefahamiana eh? Bila ya kupita maingiliano kwa mume yule wa pili, hajahalalika kurudi kwa mume wa kwanza, hata kama atamwacha na eda ikawa imemalizika. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa darasa letu tutaweka hapo kwenye mlango huo, na inshallah tutakuja kuendelea darasa nyingine kwa kuona vile vile ndoa zile ambazo zitakuwa hazisihi na zinahesabiwa kwamba ni miongoni mwa ndoa zilizoharamishwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.